Chifu mkuu Mnyakyusa. Ukija kwenye kabila la Mnyakyusa hakuna chifu mkuu, msipotoshwe, msije mkapotoshwa.
Hakuna. Okay.
Makabila mengine anaweza akawa na chifu mkuu, lakini kwa Mnyakyusa msije mkapotoshwa hata siku moja, hakuna chifu mkuu. Hapo naweza nikakupa historia kidogo kwa ufupi, kwa kuwa muda kidogo sio nani.
Asante, watu wanakutazama.
Mwaka 1925 kipindi kile alikuwepo Donald Cameron kama governor. Aliwaita Wanyakyusa akitaka wampe chifu mkuu wa Wanyakyusa ambaye atakuwa anawawakilisha Wanyakyusa. Aliitisha huo mkutano hapo ushirika Tukuyu. Sasa machifu wote waliitikia wa Kinyakyusa. Unajua sisi hata Wandali kule ni Wanyakyusa, wale walipita njia ndefu, ndio maana wameitwa Wandali.
Ndio.
Kuna hawa wa hapa Tukuyu ni wa Mwamba, hao kwa sababu walikwenda mwambao wa mlima tukawaita wa Mwamba, Mwamba mlima.
Okay. Bwana wa Mwamba. Ndio. Okay. Wa Kyela yes.
Sisi huku tulioshuka huku ni Wangonde, ehe, ko tunaitwa Wangonde.
Wangonde huko. Okay.
Lakini Wanyakyusa wote, machifu wote wa Kinyakyusa wakakutana pale kumsikiliza Donald Cameron anasemeje.
Tukuyu.
Sasa Donald Cameron akasema, mimi naombeni Wanyakyusa mnipe chifu wenu mkuu ambaye atakuwa anawawakilisha. Sasa Wanyakyusa akasema, tunaomba bwana tupe muda
Tafute.
tutafute.
Okay.
Leo umetuambia, tumekusikia we mzungu, lakini utupe muda tutakuletea jibu.
Sawa. Sawa.
Sasa Donald Cameron alikuwa anataka siku hiyo hiyo ni lazima itokee jibu.
Itokee jibu.
Akawashauri kwamba bwana, na washauri huyu chifu Mwakibwiri ndio awe chifu mkuu wenu kwa sababu ni kijana pia amesoma.
Mwakibwili.
Mwakibwiri. Sasa hawa Wanyakyusa, Mnyakyusa hapangiwi. Mnyakyusa hapangiwi. Popote utakapokwenda Mnyakyusa hawi chini ya mtu. Japokuwa Mnyakyusa ni mkarimu sana.
Ndio desturi ya
Unaweza ukamwona mjinga ni mkarimu sana, lakini ukimchefua anachefuka kweli.
machefuko.
Sasa wakazidi kumsihi Donald Cameron. Donald Cameron, tunakwambia tutakuletea, tupe muda.
Tupe muda.
Sasa kutokana na ule ugavana akaona kitu gani, akazidi kuwalazimisha.
Dharau.
Sasa wakachafuka.
Eh?
Wakataka walimuonyesha, tuseme, walimuonyesha kwamba sasa upo kwa Wanyakyusa, tukuonyeshe kwamba sisi hatulazimishwi. Sasa mmoja akaleta upepo mkali hapo hapo, mwingine akaleta mvua kali, mwingine akaleta giza.
Hapo hapo. Mchana.
Nakwambia ulikuwa mchana,
Mwaka gani umesema?
ni mwaka 1925.
Shika hiyo. Sawa.
Kwa hiyo pale kulitokea vituko vingi, mvua, upepo, radi vikatokea pale, giza, watu hawaonani hapa na hapa. Lakini ya mwisho walipiga bomu la asili kwa ajili ya kumtisha tu mzungu, ili ajue kwamba yeye alikuwa na bunduki, ili ajue na sisi tuna bunduki za asili ambazo tunazo.
Likalipuka pale.
Walilipua ile nyumba ya ushirika waliokutana mkutano pale, zilifumuka bati tatu, alafu kila mtu akawa anasambaa, kimevurugika, kila mtu akawa anakwenda njia yake.
Kikao kimevurugika. Na mzungu hamna tena kulazimisha.
Mzungu hapo kashaingia tayari, kashaingia ndani, kashajifungia. Ehe. Kwa hiyo wakasambaa. Ndio maana nakwambia kwamba Mnyakyusa hana chifu mkuu. Kutoka pale hakuna mkutano mwingine uliowahi kukaa kwa ajili ya kumteua chifu mkuu wa Wanyakyusa, ila atakuwepo mwenyekiti wa labda sehemu eneo fulani, atakuwepo mwenyekiti.
Okay. Okay.
Kama saizi tumeanzisha umoja, mimi ndio mwenyekiti, Chifu Mwakaburufu.
Wewe ndio mwenyekiti. Okay. Kwa wilaya ya Kyela utakuwa wewe ndio mwenyekiti kwa mfano.
Nimeshateuliwa tayari.
Okay.
Nimeshateuliwa, nimewekwa mimi ndio mwenyekiti. Labda miaka mingine inayokuja anaweza kabadilisha akaweka mwingine.
Ndio. Kwanza tunashukuru kwa historia nzuri sana chifu, lakini pia kama ulienda moja kwa moja kwa mama mwana, kwa rais au kwa chifu mkuu wa Tanzania, una jambo la kuambia machifu ambao pia kwenda, lakini pia kuna wengine wanadharau sana mila na desturi zetu Wanyakyusa, lakini pia una jambo la kuambia. Lakini pia leo hapa tumekusanyika kwa sababu yenu tupate historia, lakini pia tujifunze kutoka kwenu machifu. Labda kwa mkutano huu mkubwa wa umati huu ambao umekusanyika kwa siku ya leo, Kama chifu na kama mwenyekiti, ulikuwa na lipi la kuambia watakaohudhuria mkutano huu la kufanya na wafanye nini, na wanapokuja hapa wafuate nini? Kuna mwingine anaweza kaja hapa akanavuta sigara akafanya vyovyote, lakini na wewe una kauli kama chifu na kama mwenyekiti wa eneo hili.
Kwanza ni waombe sana Watanzania kwa ujumla, sio Wanyakyusa tu, Watanzania kwa ujumla, tudumishe utamaduni wetu. Utamaduni wetu ndio uhai wetu. Utamaduni wetu ndio kielelezo chetu. Utamaduni wetu sio ujinga. Utamaduni wetu sio wa kunyanyapaa. Wanasema chako ni chako, chetu ni chetu. Tukiunyanyapaa utamaduni wetu, tumejinyanyapaa sisi, tutakuwa sehemu gani? Sababu ndio kielelezo chetu. Haijalishi ni kuvaa mgolole kama nilivyovaa, ndio asili yangu. Nimeshika usinga, ndio asili yangu, na ninajivunia sana na ninakuwa na furaha sana ninapokuwa hivi. Ni washauri wa Tanzania wote tujivunie utamaduni wetu, tutunze utamaduni wetu. Tumerisishwa na babu zetu, tuwalisishe utamaduni wetu. Ndugu yangu, ninavyokuambia ndugu mtangazaji, ni pamoja na amani unayoiona. Ukiangalia saizi tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na pia utakaofuata serikali kuu. Ndugu yangu, toka tulikotoka sisi hatujawahi kugombana wao kwa wao, sisi kwa sisi hatujawahi kugombana. Sasa hizi siasa zinazoendelea saa hizi, tukisema tufanye siasa za mihemko, tutapoteza taifa. Tutulie, tuchague kiongozi ambaye tunamtaka. Atakayefaulu ndio kiongozi wetu. Wewe uliyeshindwa kubali, kubali.
Ndio.
Usituletee sisi tukaanza kukimbia tukawa wakimbizi kwenye nchi yetu. Na ndugu yangu, nionye kwa wanasiasa, nionye kwamba mwanasiasa unayetaka kutuletea siasa ambazo hazikubaliki kwenye nchi yetu, siasa ambazo zitaleta maandamano, siasa ambazo zitaleta watu kugombana, ndugu yangu, kwa machifu hautokuwa salama. Tukiongozwa na chifu mkuu, Chifu Hangaya, hautokuwa salama. Uchaguzi huu tunataka tuuanze kwa salama, tuumalize kwa salama. Haijalishi wewe ni chama gani umefaulu, ndio umefaulu. Wewe umefaulu kwenye chama tawala, umefaulu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho niweze kuwaasa sana Watanzania kwamba tunakoelekea ni kwenye uchaguzi. Ni kipindi ambacho kwa nchi nyingine ni kipindi kigumu, lakini kwa Watanzania hatujazoea kuwa na kipindi kigumu cha uchaguzi. Sisi ni kumchagua yule ambaye tunampenda, amekubalika, aliyeshindwa ameshindwa. Ndio ndugu mtangazaji, asante.
Tunashukuru sana, lakini pia nadhani mama anakutazama na hizi salamu pia zinafika kwa mama, lakini pia kwa sababu umekuja una neno la kuambia wana Kyela sasa, baada ya kutoka kwa mama, una neno la kuambia watu wanaokusanyika siku ya leo, waambie neno lingine labda ambalo lina msingi tukazingatia kwa hapa kwenye mkutano huu.
Ndio, ndio, sawa sawa. Ni kwamba sherehe yenu wana Kyela na wana Mbeya kwa ujumla, na wewe uliyekuja kushiriki hizi sherehe za mavuno kwenye wilaya hii ya Kyela, tunakukaribisha sana. Upo huru. Wafanyabiashara waliokuja hapa tumewaambia hakuna ushuru. Unafanya biashara yako, ili mradi fanya biashara halali, zingatia usafi, ndio vitu kama hivyo. Karibuni sana kwenye sikukuu yetu ya mavuno ambayo tunadumisha utamaduni wetu.
Kwa mara mwisho labda jina nani chifu tena kama
Mimi naitwa Chifu Uswege Grant Mwakaburufu, ni mwenyekiti wa machifu wilaya ya Kyela.
sasa. Na hii eneo ambapo tulipo hapo labda ni eneo gani labda ni
Ni kama nilivyokuambia mwaka jana tulizindulia kwa Chifu Mwakaburufu, leo hii tupo kwa Chifu Koloso.
Yes.
Hii sherehe tunaihamisha kila mwaka.
Okay.
Kilwa kwa Chifu Koloso, Kilwa Kajunjumele. Kwa hiyo tunaihamisha kila mwaka.
Okay. Mwaka. Tunashukuru sana.
Mwaka huu tumefanya kwa Koloso, mwakani huenda tukaenda kwa Mwakyembe, mwaka mwingine unaofuata tukaenda kwa Mwakarukwa, tukafanyia pale kwa Chifu Kifukwe.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tuna himaya zetu nne kuu ambazo ndio tutakuwa tunahamisha hamisha sasa.
Tunashukuru sana. Okay. Okay.
Ehe.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wetu, kama unaweza kuona hawa.